Alie blaza, tusameane. Mimi nilivyofika pale kuona kile kiumbe, nilivyosikia sauti tu nikachukua tundu. Mziki wa kile kiumbe nafikiri unaujua. Kwa hiyo mimi nilivyomalizana na nyinyi tu kwamba nimewapeleka nimewafikisha, kusikia sauti tu nikaondoka. Kwa hiyo ndo hivyo, tusameane.
Wewe unayumba sana mwanangu. Afu katika wana ambao mimi sikutegemea kama watayumba, wewe namba moja. Mimi nakupanga vizuri. Wewe unafeli. Wewe umetuacha sisi kwenye matani ndani. Sasa umetukimbia, umemdhulumu mtu wewe alafu umemkimbia hivi hivi na hujampa hela. Yaani wewe unafeli.
Sio hivyo mwanangu, wewe mwenyewe unajua mwanangu. Mwanangu mimi mwenyewe na ndugu yangu tubogi tumesanda. Mimi nikaona ile miguu nisaidie.
Oh, sikipa promo, ona kipa promo kile, ona kipa promo kile. Lakini bosi wa kutukimbia pale kutuachia sisi mzigo wote tumalize. Tumepanga tunatoka watatu, tunaenda kukifuatilia hicho kiumbe. Alafu nashangaa dakika sifuri, sio kiumbe kwanza Kenya sisi tunaenda kufuatilia, alafu wewe mwanangu wewe mwenyewe ukanikimbia.
Sio kwamba nimekimbia, nyinyi wenyewe mzigo wa ule kiumbe si mnaujua. Sio poa, yani haingiliki kama kutoka sayari nyingine. Anapiga balaa.
Usimpe promo bwana, anapiga nini bwana? Anapiga nini kiumbe huyo? Anapiga nini bwana yule? Wewe anapiga nini?
Wewe mkalishe kile kiumbe.
Hilo jibu sio swali.
Kwanza mwanao yuko wapi?
Nani?
Wewe ulienda na nani?
Yaani ninavyokuambia, ngoja nikupange vizuri. Yaani mwanangu kule sisi wote tumerudi wazima, kila mtu yuko freshi. Mwanangu yupo kwao. Mimi nimekuja hapa nije kusikilizie na wewe kwamba milio yako iko vipi? Milio yako singeli au milio gani?
Kwa kiufupi mimi niko fresh.
Au sio? Sasa ngoja nikupange kwa vile wewe ulifeli. Kwa vile ukutaka kujua ila vile kiumbe kaenda vipi, sasa ngoja nikupange. Tumeingia kati kule mzigoni ndichi. Ingia mwanangu sakanya sana, sakanya kinoma, ni sakanya hadi kumbikumbi mwanangu tunaangalia. Mpaka kumbikumbi yani tunamwangalia ile mwenyewe hajabadilika, hajabadilika kwa kiumbe. Sakanya kinoma yani. Ukaja kukutana na kiumbe mwanangu. Mimi nikaja kukutana na kiumbe ndo anamalizia mwanangu. So unajua zile nikaona sichukulie hivi hivi.
Lungu hayo. Weka tatu, weka tatu tena. Kona ngoja niangalie hapo kwanza huyu mzima kona mtu kama kadanja. Kichiki kona hichi kiumbe kishazima hichi. Dakika sifuri yani kama kijatokea kitu.
Kwa hiyo umehakikisha kwamba kile kiumbe kimedanja.
Baba, yani wewe nikukite mgongo wa kichwa naye mgongo wa kichwa mitatu yani. Wewe utakuwa mzima kweli wewe? Ni common sense. Vipi wewe?
Kwa hiyo mmehakikisha kwamba kile kiumbe mmejua sio poa mwanangu, kile kiumbe kinapiga ujue.
Baba, kile kiumbe kio kina bezi moja, mimi niko na bezi mbili, Futo alikuwa na bezi tatu, wewe ulikuwa na midi na yule mwenzako naye alikuwa na midi. Sasa muziki wetu wewe ulikuwa na uweza. Wewe nini usichukulie poa eh.
Konoko usiongee konokwa.
Nisongee nini sasa?
Kile kiumbe sio poa. Kwanza kinapiga kama kimeshuka sayari nyingine. Kinapiga sio poa.
Wewe unanichukuliaje? Yaani unanichukulia kama mimi siwezi kufanya kile kitu yani. Yaani unanichukulia mimi poa yani kama nalo mbaya kishenzi yani nalo mbaya kinoma yani mimi nalo mbaya yani. Yaani mimi sio mtu mzuri yani unajua na story yangu yote unaijua yani. Au unanichukulia mimi poa, unanichukulia mimi unaniweza, mimi makofi upanda siyawezi yani eh. Mimi nalo mbaya mimi ujue mwanangu mimi gilibu ujue. Unanichukulia mimi poa eh.
Sema fresh mwanangu, kama umemaliza hilo swala mgogoro mwanangu fresh. Sasa hivi amani tu au sio?
Kaza siku nyingine. Siku nyingine unakaza mpaka dakika za mwisho. Ujanywa maji ya bendera nini?
Kwa hiyo umemind.
Utajua mwenyewe.
Bwana mafande, bwana mapolisi. Bwana, hii ndo hali halisi hapa kijijini kwetu. Ukweli na historia fupi ya hapa kijijini kwetu. Hapa kiukweli palikuwa na jitu linasumbua, linasumbua kweli kweli yani. Akasumbua sana hapa yani. Lakini hapa juzi kati hapa jana tumetoka kumuua. Sasa cha ajabu na cha kusikitisha, jana ile yenyewe tumekaa nasikia mlio, unajua nimekaa nikajua wenge ile stoku zile za kuzidi. Unajua
Wewe unasema kwamba huyu mtu sijui mdudu whatever mnavyomuita mmeshamuua, si ndio?
kabisa, piga malungu matatu
Lakini kama mmemuua inakuwaje tena raia wanaendelea kufa? Au sio mzee?
Yeah.
Kwa nini?
Wasikia, sikia wakubwa. Ujue mimi sidhani kama kuna tatizo. Huyu jamaa huyu ametuhakikishia kwamba kiumbe amekiua.
kabisa, yani piga kweli kweli.
Lakini hata hivyo jana usiku ujue tumevamiwa mimi na mwanangu. Tumechezea kipondo, nimeingia hivi mwanangu kavuta. Alafu jamaa anakuja kutuambia kile kiumbe amekiua.
Nisikilize, kuamini kama nimekichinja kile kitu, nimekipiga malungu. Yaani wewe, yani nikuulize swali, mtu akipigwa malungu matatu anakuwa mzima kweli?
Inategemea.
Ya kichwa ni gogo kama hili ni kufumua nalo la kichwa matatu, utakuwa mzima kweli? Baba, nimemuua yule, mimi na mwanangu tumemuua.
Okay, fine, sawa sawa. Tena. Nyie si mnafahamu mlipo muulia.
Huyu peke yake.
Kwa hiyo ni huyu peke yake.
Peke yake.
Peke yake.
Sio wote. Sasa sikia, kwa sababu wewe ndo unayejua na wewe ndio uliyemuua, inabidi utupeleke sasa hivi ili sisi tutaanzia pale.
Mimi tena
Wewe si ndio unayejua?
sasa
Wewe si ndio uliyemuua?
nisikilize bwana afande, sawa? Mimi ndiyo nilimuua na kila kitu fresh na sehemu naijua. Ule ni mzimu, mzimu wa nini kufuatilia eti afande eh?
Hey, sikia. Ni heri tupeleke mpaka sehemu husika, si wenyewe tutajua tutaanzia wapi. Umeelewa eh?
Wapeleke tu.
Kwa hiyo mwanangu unanikataa. Baridi twende. Ila ule mimi naambia kweli, ule ni mzimu, ule ni mzimu, so mtu. Mwanangu unanikana hivi hivi. Baridi. Baridi.
Upo na makamanda hapo. Ajifanya brigedia yule.
Yule saifahamu sana sana, moja kakutana.
Mwanangu yule jamaa anapiga yule. Yule jamaa niulize mimi, unaambiwa tana nacho kinapiga kama kimeshusha seli nyingine.
Alafu kuna siku nilikuwa kule kule kwenye machimbo chimbo yangu, si unajua nilikuta mbuzi zangu nashangaa mbuzi wengine siwaoni, si unajua naangalia angalia chini mwanangu, nakuta michirizi ya damu, kasema huyu Nyamaume huyu.
Alafu yule ndo anasema ameua kwa gongo. Matatu afe yule. Ana nguvu gani yule kanali? Bange yule mwanangu naambia.
Achana naye mwanangu.
Kazipuliza 60 anakuja kutongopea mtu kafa.
Zile kamba anaweza kumpiga mtu bwana. Mimi mwenyewe namuweza bila kumfuata bibi yangu mchawi, namuweza.
Alafu anajiita rasta, rasta anakula nyama.
Ana imani, ana imani, achana naye. Oya sasa, sinifuate mbuzi wangu basi.
Baridi mwanangu.
Haina shida.
Mdogo wangu nakupeleka shule, hakikisha unasoma. Sijui umenielewa. Tunapoteza hela nyingi sana kwa ajili yako. Kwa hiyo tafadhali naomba ufuate kilichokupeleka shule,
Sawa kaka,
maana nimeamua kukuhamisha shule na kukupeleka shule ambayo unataka wewe. Sije ukaniletea mimba za ajabu hapa. Sijui unanielewa.
nimekuelewa na sitakuangusha na naahidi sitakuangusha kwa hili.
Nafikiri kila kitu umepata, si ndio? Kwa hiyo sitaki excuse yoyote. Ya, nishaongea na walimu, kila kitu nimeweka sawa. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo nahakikisha unaenda shule unasoma, sawa? Utaelekezwa jinsi ya kufanya.
Kijana, muda mrefu unatuzungusha.
Unajua panchanganya kweli hapa eh? Sijui huku.
Unachezea akili.
Hamna bwana, yani unajua network kidogo busy eh?
Tunataka utupeleke hiyo sehemu ulipomuulia huyo kiumbe. Mbona tuzungusha zungusha?
Na mimi natafuta njia niliyopitia kwenda kwa yule mtu, sijui huku.
Sikia afande, tuanze naye.
Ah, sikilizeni jamani. Mimi mnataka kuanza na mimi tena? Mimi tena? Mimi mtu mwema jamani.
Sikia, inaonekana hiki kiumbe akipo huku, ila kipo nyuma yetu. Nenda hivi, mimi nitarudi tuzunguke nyuma. Hakikisha unammaliza.
Baba, nataka kukojoa.
Eh? Eh? Umebanwa sana mwanangu au? Maana hii sehemu tuliyopo ni hatari sana mwanangu. Ila subiri, sawa eh?
Tulia kwanza, tulia kwanza. Unakimbia wapi? Eh? Wewe tukimbia sisi wewe. Wewe umetuleta hapa kwa ajili ya kazi hii. Unatukimbia wewe?
Bwana nisikilize bwana. Bwana je, mwanangu mwanajeshi mwenyewe afande brigedia. Bwana sikia, mimi hapo naniona natoa lesi. Mimi leo niko napiga jogging ya maana, ni jogging leo ya maana.
Naogopa vitu vyovyote yani. Mimi mbona siogopi? Wewe mimi siogopi kiize ize.
Takuwasha risasi sasa hivi. Naomba ongea ukweli wako. Naomba ongea ukweli.
Nisikilize bwana, wewe usinichimbe mkwala. Mimi mwenyewe nilikuwa askari kitambo. Nilikuwa askari kinoma. Brigedia, maana anachimba hapa nikapiga mijisu watu piga nikaua mijitu yani. Mimi mwenyewe ya ndale kishenzi yani. Skonko mwenyewe napiga na ua. Nimeingia katika vita kibao yani za Kivietnam, nimezama Vietnam. Nikakutana na mijitu nikaua. Sema nyanda yangu, mazingira yangu mimi nyanda yangu mimi yani. Sifanyii kijijini yani. Mimi siogopi. Mimi niogope nini bwana?
Sikia dogo. Naomba ongea ukweli. Sisi tumeletwa hapa kwa ajili ya kazi hii, ni maprofessional katika kazi hii. Leo hii kiumbe huyu mdogo atusumbue si akili zetu. Ongea ukweli. Huyo ni mdudu gani wa kutushinda sisi hapa? Maprofessional wa kazi hii.
Baridi ngoja nikupange. Bana sikiza. Hizi lesi unazoona hapa hizi lesi. Kama nilivyokupangilia riadha, lakini riadha imechanganyikiwa si unajua. Hichi kiumbe mwanangu, hichi kiumbe mwanangu, hapa kuna kiumbe mwanangu, sema ukweli. Kwa sababu mwenyewe gilibu, si unajua, nimekipiga nikajua ile kimekufa yani, si unajua? Kama nilivyokupanga hapo mwanzo yani, hichi kiumbe yani nilijua tumekiua yani. Yaani kama picha yani la Kihindi yani. Lakini ile mazingira yake yani ndio hivyo. Lakini mimi siogopi yani. Lakini mazingira yake ndio hivyo yani mimi nakupanga hivyo.
Johnson. Vipi bwana?
Hapana, aisee, inaonekana hiki kiumbe si cha kawaida.
Sijaona kitu chochote aisee.
Haiwezekani msitu mzima hamna dalili ya kitu kama hicho.
Turudi tukajipange upya, sababu mpaka sasa hivi hatujapata mafanikio yoyote. Kwa hiyo tukajipange upya, tuje turudi tufanye kazi kwa mara ya pili.
No, haiwezekani. Tumepewa oda. Tambua tumekula kiapo kwa ajili ya hii kazi. Hivi tukirudi bila jibu ya hii kazi tunatoa taarifa gani?
Inabidi turudi tukajipange upya. Na kama kuongeza nguvu, tuongeza nguvu.
Hapana, nguvu ni sisi. Ndio maana tumeaminika na mkuu mpaka akatutoa wawili. Kwani kuna wangapi ambao wapo pale kambini? Lakini kwa nini tumechaguliwa mimi na wewe? Kwa sababu tunaweza. Sasa basi, hii ni amri, kufa au kupona. Ulikula kiapo, Carlos.
Kwa hiyo ushauri wako?
Hakuna kurudi nyuma, ni kwenda mbele ili tukomboe raia katika hili tatizo. Sawa?
Haina shida. Mwelekeo?
Nenda magharibi, nitaenda kusini.
Haina shida.
We ni nani na unatafuta nini kwenye huu msitu?
Mimi naitwa Bavo na nipo kwenye msitu huu kutafuta familia yangu. Imepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Familia yako? Sikiliza, kama unavyoniona mimi ni askari. Tuko mimi na mwenzangu huku, tumeagizwa kuja kwenye huu msitu. Tumepata taarifa ya kuwa kuna kiumbe cha hatari sana kwenye huu msitu na kinakula sana watu.
Eh? Ina maana katika msitu huu kuna kiumbe cha hatari. Ina maana sasa familia yangu itakuwa kwenye hatari sasa.
Sikiliza, sina uhakika huo, ila ndani ya huu msitu hiki kiumbe ni kihatari sana. Ndio maana nakwambia sina uhakika na familia yako kama iko salama.
Sasa unanisaidiaje?
Sikiliza, cha kukusaidia kwanza kabisa inapaswa uende sehemu salama. Sisi tutafanya kila tuwezalo kuweza kuokoa familia yako. Humu hakufai, hasa kwa mtu raia kama wewe.
Hapana, mi nitaendaje sehemu salama wakati familia yangu sijaiona?
Ndio maana tuko hapa. Nenda sehemu salama, tutaitafuta familia yako. Hii ni sauti ya kiumbe. Usalama wako nenda huko, wacha mimi nimfuate.
Ah, wewe hivyo inawezekana hiyo ndo familia yangu. Wewe unaniambia tena mimi niende huku? Nitaendaje huku wakati familia yangu iko huku?
Simama hapo hapo. Nitakutoa ubongo sasa hivi. Simama hapo hapo.
Eh.